Kwa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, ikanisukuma kutafuta wadau wanisapoti au wasapoti jumuiya ya Umoja wa Vijana Mara kwa kunipatia vitanda 80 na magodoro yake na mashuka, lakini pia cement kwa ajili ya kujenga ofisi yetu ya mkoa ya vijana. Hiyo cement tumenunua kwa ajili pia nilinunua kiwanja cha Umoja wa Vijana wa mkoa. Kwa hiyo kile kiwanja tunahitaji kujenga ofisi. Kwa hiyo cement matumizi yake ndo hayo. Lakini kwenye sekta ya afya, kwa kusapoti watoto ambao wenye wapo kwenye mazingira magumu kwenye elimu. Kwa hiyo nimekuja nimeleta mabegi, madaftari, kalamu na vitu mbalimbali.
Vijana ambao wanafikiria maendeleo ya watu wao, vijana ambao wanagusa maendeleo ya nyumbani kwao, vijana ambao wanatamani kuona mabadiliko katika jamii zao, na hao ndio vijana wa Chama cha Mapinduzi tunawahitaji. Lakini tuwakumbushe vijana wa CCM tufanye kazi, tuache maneno. Kanga zinatosha, magazeti yanatosha kufanya kazi ya maneno. Tufanye kazi, tusiwe kizazi cha maneno, tuwe kizazi cha nini? Kazi.
Kupata nafasi ya kupokea vifaa tiba ambavyo vina gharama zaidi ya milioni 96, kwa maana kwamba tumepokea jumla ya vitanda 80, magodoro 80, mashuka 80 na vifaa vingine kwa ajili ya vifaa tiba kwa ajili ya kusaidia wananchi wa mkoa wa Mara. Sasa kama mnavyofahamu, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, lakini bado tuna uhaba wa vifaa tiba.
Hii kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, kutoka kwenye jumuiya ya vijana wa CCM. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie kwamba mwenyekiti wetu wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano, sisi mkoa wa Mara tumepata zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya miradi kama 14 ya hospitali. Na miradi hiyo iko kwa wananchi huko kwenye ndani kabisa. Kwa hiyo huko kwenye mahitaji, badala ya kuhakikisha vitanda hivi vinakuja hospitali kuu, ningetaka kukuhakikishia kwamba tutakupa hesabu, tutakupa taarifa ya vitanda vimekwenda wapi, lakini zaidi vitakwenda Nata, vitakwenda Bunda, vitakwenda ndani huko ambapo wananchi wapiga kura wa CCM wamekuwa wengi.
Tunachoomba ni moja tu. Hizi vifaa vimetolewa kwa nia njema kwamba iende kasaidia wagonjwa, na hizi vifaa vimegawa kila wilaya, zifike kama ilivyoandikwa hivi.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.